Inauma sana kwa sababu unajua hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani naongea kutoka moyoni, inaniuma. Sioni kama kuna sababu ya mtu kudiscuss maiti, si ndio?
Okay.
Au kudiscuss marehemu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Mm.
Hayo ni mapenzi yake Mungu na kila mtu atakufa. Wewe unaweza ukahisi mwenzako kafa kwa sababu gani? Kwa hii wewe ukaja kesho ukafa uko baa, si unanielewa?
Kweli?
Au ukafa uko kwenye gesti au hoteli, si unanielewa?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mi nafikiri tupendane, tuombeane mwisho mwema, kwa sababu wote duniani tumekuja kufanya ibada na kufanya mambo mengine kwenye maisha aliyopanga Mungu.
Mm.
Mwisho wa siku tunakufa, so tusapotiane, tupendane hivyo.
Okay, sawa, tumalize.
Yeah.
Pengine naona ungana kwenye hilo ama uko against.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu msiba huku unaendelea na marehemu tayari yuko kwenye maandalizi, anazikwa leo. Sisi Wakristo, si ndio?
Mm.
Sipendi kuliongelea sana, lakini sometimes Mwijaku, si mnajua mwenyewe ni mtu ambaye anaongea sana, anaongea vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo sio kila jambo ambalo anaweza akawa anazungumza mkazingatia, kwa sababu watu ambao wako huko Mtwara tayari wamesha tumia pesa nyingi.
Nice.
I think inaweza ikazidi hata milioni 100 na kwa ajili ya kuandaa tu show, kwa sababu kuna wasanii kupanda ndege, kuna private jet, kuna mastage kufanya, yani kuna vitu vingi.
No.
Kwa hiyo huwezi kusema eti I don't know, lakini Mwijaku kuna muda pia, mimi kama mdogo wake ningemshauri, kuna muda pia
Mm.
kuna vitu vingine avione tu ajistahili, kwa sababu hamna kitu kibaya kama ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana, atumie busara.
Tumie busara. Nice, tunashukuru kwa wakati wako.
Nashukuru sana.